Ni nyinyi? Hebu mnionyeshe mikono ya jeshi ya baba. Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Naona mko poa, lakini mzee Atwoli amesahau kitu moja. Amesahau kuambia watu wa Sugoi wakate mi, wakate mi. Akasema ni msemee, manake hata kurudi mara ya pili. Niwaambie hivi, tumetembea hii Kenya yote. Mkoa wa Pwani ni ngome ya baba, Ukambani ni ngome ya baba, Northeastern ngome ya baba. Ukiona Mama Martha, uone Munya, uone Sabina, uone mimi, ujue Mlima Kenya ni ngome ya baba. Ukienda Nairobi, ngome ya baba. Magharibi, Nyanza, na hapa je? Na hapa je? Ya pili, mumejionea utafiti na maoni. Raundi hii, round 1, baba amenyakua hii kiti. Na amechukua hii kiti na round 1. Na mimi nataka wale watu wako Huruma leo mzoee kuona uso wa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Hata sauti mzoee ya rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ile shida inakuja ni juu ya hiyo utafiti. Tuko pamoja? Watu wanajua kiti imeenda. Sasa makasiriko imeingia, uongo umeingia, hata udaku umeingia, ugeugeu umeingia, kuropokwa kumeingia. Tuko pamoja? Sasa mtu akijaribu kusema kutakuwa mauaji, this is cheap propaganda politics seeking sympathy to overturn the tide of opinion. Tuko pamoja? Wanataka kubadilisha maoni kwa kupata sympathy ati iko mauaji. Watoto ya Ruto ni rika ya watoto yangu. They are my kids. They are your kids. Why should they be under any danger? Why? Rigathi Gachagua hata hasai kusema yake, huyo ni suspect, huyo ni criminal. Huyo ni suspect, huyo ni criminal. Wewe angalia yeye na angalia mama. Nani anatosha? Yeye na mama. Nani anatosha? Nani anatosha? Kwa hivyo wawache uongo. Mliona mjadala alienda peke yake akakuwa namba 2. Moderator wakamwaga yeye chini. Si kweli? Ile uongo ilikuwa hapo, sijui ushuru ya mafuta ni mara 16 na ni mara 9. Anasema deni ya Kenya, deni ya Kenya ya trilioni 8. Trilioni 8. Mwenye kupeleka mswada bunge ilikuwa ni Duale. Chairman wa budget ilikuwa ni Kimani Ichung'wah. When you talk of state capture, Ruto ni mhusika mkuu. Tuko pamoja? Sasa Eldoret, tarehe 9 mimi nawasihi na waomba damothaitha, damothaitha, nikiongea na watu ya mlima, nataka kura zote mupatie Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Tuko pamoja? Watu ya mlima mko hapa? Hebu nionyesheni kidogo. Nataka muonyeshe Mama Martha hau niho tũrĩ, ate hau niho, na mũtikenderio guoya, mũtikenderio kĩ. Serikali ya baba na mama itazingatia usalama wa kutosha tarehe 9.
Haya.
Kutakuwa na usalama.
Haya.
Na hii serikali ndio italeta bei ya chakula chini, si ingine, ni hii. Sasa Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Sasa nataka kumwalika Mheshimiwa Sabina Chege kwa dakika kidogo.
Unameta meta, utakunywa nini? Wale.